Bwana Mnandi, draw tayari imeshatoka na wekundu wa Msimbazi Simba midomoni kwa wapinzani wao. Kwanza umeipokeaje draw?
Niseme tu kwa Wazalamo Kidide Mwali kifika. Yaani shughuli tayari iko uwanjani. Tulikuwa tunaisubiri imeshafika. Kwa hiyo kilichobaki hapa kusubiri mwezi wa 11 kimbuge kipigwe filimbi, tuanze kazi. Tuanze kukimbizana upepo. Muda umeshafika.
Waarabu wawili
Tunachokuwa tunakisubiri tayari kimeshafika. Waarabu sisi ndo wanafunzi wetu. Wenyewe wanatujua. Yaani sisi ndo kiboko wa Waarabu. Ukiuliza kwenye bara la Afrika kiboko wa Waarabu ni nani? Ni Simba Sports Club. Sisi ndo kiboko ya Waarabu. Sawa eh? Zamalek tulishamuondoa Cairo. Sawa, Setif tusha kumtoa pale kwao Algeria. Kwa hiyo sisi tushazoea kuwatoa Waarabu nyumbani kwao. Kwa hiyo kiboko wa Waarabu tumeshafika. Kwa hiyo subiri show.
msimu huu mmerudishwa Algeria tena, Constantine wapo baba.
Ndio maana nimekwambia tumerudishwa kule kule, tunaenda kutonesha pale pale kwa miaka ile tulikuwa tunatonesha mbele ya Manuel Huku. Dakika za jioni anawatikisa, anapiga kule, anakotagia njiwa kule. Chuma inalala 2-1, nyumbani tulishinda goli 2, aggregate tunaondoka pale wote tuna goli 2-1, lakini mwisho wa siku sisi tumepata goli ugenini. Hapa wao kupata goli, hapa walikula 2-0. Kwa hiyo mishahara si mapema tunaondoka zetu hao watu wanaofuata. Kwa hiyo tumerudi kwenye nyakati zile zile.
Haikutishi lakini draw.
Hainitishi, hainiogopeshi na wala hainisinziishi. Mimi saizi ndo kwanza na tabasamu. Yaani saizi hapa nikirudi nyumbani na kutafuta soda lile kubwa kubwa lile bigi saba juu lile nashushia, kwa sababu nina uhakika wa kutoboa. Nina uhakika wa kutoboa msimu huu kwa sababu na wasiwasi gani kwa kosi lile. Huku ndo naye anaongezewa wachezaji mpaka saizi viongozi wetu wameamua kukodi godown pale Kariakoo kwa ajili ya kukusanya wachezaji sasa wanaokuja saizi kwenda kuwaweka godown. Sasa washajaa, tunaweka wapi wengine? Na tajiri jana akakwambia Mpanzu tayari, lakini bado kuna chuma kingine. Sasa hicho chuma kingine kinakuwa cha ngapi? Mpaka sasa tuna wachezaji 31. Hicho chuma kingine kikija tunakuwa na 32. Na maana sisi tumeambiwa tusajili wachezaji 30 na wengine tunawaweka wapi? Kwa hiyo kinachotokea sasa, hawa wachezaji wengine wote godown ilishakodiwa tayari Kariakoo, wanakuja wote wanaingia godown. Kwa hiyo yoyote akitaka mchezaji aje Simba Sports. Tunakuja tutafungua godown, tunaomba chagua na mtaka hapo. Lete hela, nenda kamtumie.
Bana, katika timu tatu ambazo zimepangwa na wekundu wa Msimbazi Simba, Sfaxien kutokea Tunisia, Constantine kutokea Algeria na Bravos kutokea nchini Angola. Kuna timu ambayo tofauti na hizi tatu ulitamani iwe kwenye kundi moja na Simba?
Binafsi mimi sikutaka kuchagua timu. Mimi yoyote, kwa sababu mimi niko juu kileleni. Hivi unaweza kumwogopa mtoto wako? Mtoto umemtoa mwenyewe duniani, leo unaweza kwanza kumwanza kumwogopa? Sawa? Yeye ndo atakuwa kuogope baba na kukuheshimu. Lakini mimi siwezi kumwogopa mtoto wangu. Na kati mimi ndo nimemfundisha tabia na kila kitu. Kutafuta hela nimemfundisha mimi, naanzaje kumwogopa mtoto wangu? Kwa hiyo ni muda sasa wa kwenda kuwafundisha darasani. Sababu sisi tumewalea wenyewe afu walimu wenyewe. Kwa hiyo tunawapeleka darasani, tunawafundisha. Mlitoka shule ya msingi, sasa mmekuja sekondari. Hii ndo form 1. Kwa hiyo tutawabebesha madaftari na mabegi yao, tutaonyesha pale uwanjani utaona. Yaani sio msimu mapema tu. Robo finali ile pale nishaiona tayari.
Anayetajwa kwa wana Simba sana Elie Mpanzu, taratibu na sheria zinasema kwamba atakuwemo katika kikosi ambacho kitakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho. Wana Simba mnalipokea?
Hatafanyaje?
Atakuwepo katika kikosi ambacho kinakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho hatua hii ya makundi.
Na yeye alijua akikaa pale si vita hawezi kwenda kushiriki mashindano hayo. Na ndio maana kaja Tanzania ili ashiriki mashindano hayo. Kwa sababu wakubwa wengi wako huku na yeye anapenda sehemu ya burudani. Kwa hiyo ukitaka ngoma, ukitaka kuogelea kwenye vidimbwi vile, sawa, kuvua vua samaki, nenda pale kwenye bwawa. Lakini ukitaka mpira, njoo Simba Sports kwenye ardhi ya Tanzania. Sehemu nyingine zote hizo. Ukitaka ma MC wamejaa hapa. Una shughuli yako, una kitchen party send off, ukaenda pale unampata pale anaenda kukumalizia shughuli yako mapema. Ila ukitaka pira au football hilo, sawa, kwa kizungu, njoo wapi? Tanzania, njoo Msimbazi pale Kariakoo, unakugawanyisha pale jiji pa. Huku naenda huku, huku njoo pale katikati la jiji ndio utakuta pale pira linapigwa pale. Ndio maana Elie Mpanzu kaona mimi lazima niende Simba. Kapelekwa Belgiji kama huku sio huku. Huku Belgiji huku. Mbona kama nimepelekwa Rufiji? Nyinyi mbona mnaniletea uhuni? Huku sio Belgiji. Mimi naenda Tanzania. Yule mapema kajileta yule. Sawa, utamuona sasa anaenda kwa kanda Waarabu na yeye mwenyewe saizi anachekelea, alikuwa anawatamani muda mrefu. Sasa kama ameingia kwenye 18 zake. Hiyo ni balaa. Tutapiga mtu mpaka wenyewe tunasinzia. Mimi saizi kwanza nikaenda uwanjani nitakuwa nakula sigara tu. Mimi sivuti, lakini sasa hivi nanunua boksi zangu za sigara nakaa juu na nakula burudani.
USM Alger, RS Berkane, Zamalek na wao kwenye michuano ya kombe la shirikisho si wanyonge. Unaiona Simba ikifika hatua gani?
USM Alger huyo alikuwa na bwaga bwaga alomfanya afike finali na kombe kaliacha pale pale, karudi na mikufu kapeleka Ikulu. Sawa, eh? Sisi hakuna tuna
Unataka kukabidhiwa kombe pale pale kwao Zamalek.
Ya, tunataka tukabidhiwe kombe pale pale nchini Cairo kama tulivyofanya 2003. Hakuna timu yoyote kwa kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati iliyoenda kufanya makubwa pale Cairo zaidi ya Simba Sports Club. Mpaka leo tunakumbukwa. Tumeweka rekodi Zambia, tumeweka rekodi Algeria, tumeweka rekodi Cairo Misri. Tunataka tuende tena Cairo Misri tukaweke rekodi nyingine. Hakuna timu nyingine. Ukiziuliza hizo zote zinajulikana kwa ajili ya kucheza mziki. Lakini mpira tunajulikana sisi kwa sababu tushaweka rekodi, tunataka tukaweke rekodi kwa mara nyingine. Unajua mpaka sasa Zambia ukienda pale rekodi haijafutwa eh? Unajua hiyo? Wanderers walikuja hapa uwanja wa Uhuru Mkapa ujulikani. Wametupiga 4-0. Watu wakajua Tanzania ndio timu ishafanyaje? Ishaondoka. Sasa tunafanya maajabu kwenye mpira pale pale kwao. Tunawapiga goli 5-0 mbele ya rais wao Kaunda. Mpaka leo vizazi na vizazi Simba rekodi yake imeandikwa pale. Yaani ubao umeandikwa kabisa. Simba apindua meza kibabe hapa hapa kwetu Ndola. Yaani Simba hana masiala. Sawa eh? Cairo Misri ukizambia mpaka sasa hivi watu wamekesha mpaka saa 7 kule. Wenyewe wamelala, Waarabu na fujo zao zote kama wamemwagia maji kimya, wamelala. Sasa mwaka huu hawamwagii maji, mwaka huu tutawamwagia vinywaji. Sio maji yani, bia na soda tutakuwa tunawamwagia. Mimi ndo nakwambia hatumwagi maji, tunamwaga bia na soda. Sio maji ya kawaida hayana hata rangi. Haya maji meupe hatumwagi, sisi tunamwaga bia na soda, wanywe. Yaani tunafanya unyama si msimu unaamini. Na mwenyewe Zamalek saizi anaanza kusema la, bora nitoke mapema, tukutane na Simba. Sababu anatujua sisi. Sisi hatunaga mbambamba, sisi tukitaka wale yetu tunaweka hapa. Unapigwa za uso, unakaa kushoto. Asa hao wenzetu kundi lao waliopangwa nao huku. Da, sitaki kuwazungumzia, kaa pembeni hapa.
Mnandi, kuelekea Novemba ya kuanza kwa michuano hii hatua ya makundi, unaambia nini wana Simba?
Wana Simba, nipende kwanza kuwapongeza viongozi wetu ambao wametusajilia hawa wachezaji, hususan na tajiri wetu aloweka mzigo na kuangalia watu wa kusajili msimu huu. Kaona misimu mitatu nyuma usajili ulikuwa wajanja janja zilikuwa nyingi, lakini msimu huu usajili unaonekana wa kibabe, wa kishujaa zaidi. Kwanza ni msifu zaidi mwekezaji Mohamed Dewji Mo. Kuna kitu wana Simba kilikuwa kinatuuma sana. Unajua tunapambana sana kuisupport timu yetu, lakini bado kuna watu mnaongea vizuri hapa mkiwa pamoja, lakini wakizunguka uani huko huko wenzetu nyuma mwiko, sawa, wanaongea jambo lingine. Yaani tukiwa hapa tunaimba wimbo mmoja, akiwa akizunguka nyuma wana nyimbo nyingine wameiandaa, hatuwezi kutoboa hata siku moja. Lakini Dewji, namshukuru Mwenyezi Mungu amempa jicho la tatu, amekiona kile kitu. Jana amekisema kwenye mkutano, hakutaka kuficha, akapepesa macho, kazunguka, kakaa hapa, kawaambia wana Simba, tuache majungu, tuache unafiki, tukae tuisupport klabu yetu ili tuweze kufika nchi ya ahadi. Tumeweka pesa kwa malengo ya kuchukua ubingwa wa Afrika, tumeweka pesa kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ndani. Kama tutaleta habari za kukaa na kuanza kumfanya fulani umwambie kitu fulani, hamwezi kufika. Kama tumekubali kuimba nyimbo moja, Simba nguvu moja, basi tushirikiane kuisupport klabu yetu tufike nchi ya ahadi. Halo, ile msumari alogonga umenifurahisha sana. Yaani umenifurahisha. Yaani jana nilipata usingizi hata nilivyopata mwenyewe sijui nimelala muda gani. Nilifurahi sana. Ile kauli itakuwa izungumze muda, lakini inaonekana kwamba ile ubaya ubwela umemuingia mpaka tajiri. Mpaka yeye mwenyewe muona ubaya ubwela anaujua. We neno la Kizaramo, Muhindi yule anajua ubaya ubwela. Ameujua, afu ameenda kugonga msumari pale pale kwenye mbao, sio kwenye chuma. Ukigonga kwenye chuma msumari lazima upinde. Lakini kagonga kwenye mbao ya nchi 9. Umeenda. Yaani ule msumari umeenda. Yaani ile umegongwa au kama ni bomu limepigwa kwenye bahari linasambaa na maji. Yaani lile bomu yoyote yule, uwe mwana Simba, uwe wewe unajipendekeza pendekeza Simba, lile bomu lazima likuhusu. Sawa eh? Maana kila mmoja anajiuliza au mimi. Maana hajamtaja mtu. Yeye amezungumzia Simba Sports. Lile bomu amepiga kwa wana Simba wote. Hakumchagua John, Juma wala Shabani. Yeye amezungumzia wana Simba wote. Wewe ukijijua una tofauti zako, naomba utupishe ukakae kushoto. Tuache sisi tulioamua kuisupport timu yetu, tusonge mbele. Na ndio maana umeona ameamua kutoa zawadi. Nimpongeze, haijawahi kutokea Simba toka ianzishwe mwaka 36. Kuna kiongozi yeyote utajiri yote amekuja ameamua kutoa zawadi kama ile. Unajua hela imeungua hela. Jezi zile pamoja na kanga, kila mmoja ameondoka na 60,000. Piga hesabu wameingia wangapi pale? Wanachama wangapi wameingia kwenye ukumbi? Na wote wamechukua zawadi na bado zawadi zimebaki pale lukuki, kuonyesha kwamba yeye hakuchukua vijizawadi, ameleta mijizawadi. Yaani mmechukua mjaze mjaziwe na nyingine zimebaki. Sasa hiyo kuonyesha kwamba ule ni unyama wa Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi nampongeza kwenye lile. Mwenyezi Mungu amwafiki, aendelee kumpa mawazo zaidi, na ndio maana Gianni Infantino anaomba akawe mshauri wake kwenye masuala ya michezo, kwa sababu kamuona huyu ana kitu. Kama rais wa South Africa amekuwa mshauri wake wa nchi ya South Africa, sasa wewe rais wa mpira atashindwa kusema huyu awe mshauri wangu? Kwa yule mtu ana jicho la tatu, nimpongeze, ameona shida ya Simba ilipo na pale ametoboa mwamba. Ule mwamba aliotoboa utatusaidia sisi kufika nchi ya ahadi. Kwa hiyo nimpongeze Dewji, niwapongeze na viongozi wa Simba waliopewa dhamana ya kwenda kusajilia wachezaji. Hawa wachezaji ni zaidi ya wachezaji. Kuna watu nawasikia mtaani wanaanza kulalamika, oh sijui Kamala katuuza, sijui nani. Na waomba wana Simba hao, kama mkiwa na usimba oya oya, Simba matokeo, kaeni kushoto. Sawa, mpira ni mchezo wa makosa, mpira ni mchezo wa wazi. Hakuna mchezaji kila siku atakuwa yuko sawa tu, hawezi kukosea. Hakuna kiumbe kama hicho, asiyokosea ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hakika kwa mwanadamu yoyote mapungufu yanayo Lazima akosee. Kwa hiyo kama ukiona wewe huwezi kukosea, basi katafute timu ya kushangilia. Iache Simba, tuachie sisi wana Simba, tunaona Simba iko kwenye njia, tuende nayo. Hii ni nchi ya ahadi na tutafika nchi ya ahadi. Wewe ukijiona sio, usianze kuwatoa wachezaji wetu kwenye reli, kaa kushoto mapema. Ndio watu waliowaambia Dewji jana. Na wasikia mtaani wapo ambao wanaanza kutoa malawama kwenye mechi moja. Sawa? Kwa hiyo watuachie timu yetu. Sawa? Ubaya ubwela utamfikia kila mtu. Kwa hiyo ukijiona unataka timu ya kushinda kila siku, nenda huko kwenye pensheni huko. Huko shirika la nini la kusaidia vijana huko UNICEF, watoto yatima, nenda huko na wewe utasaidiwa huko. Lakini kwenye Simba tuachie. Naamini wana Simba mtakuwa mnanisikia kokote nchini, tuache maneno maneno, tujenge Simba yetu, tusonge mbele. Naamini ubingwa wa ndani upo na ubingwa wa kimataifa mapema upo kabatini msema.
Shukrani sana Mnandi.
Asante, nikutakie majukumu mema.